Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na mtu mzima harmonize. Amezungumza mambo mengi sana katika albamu yake ya The High School Album, na katika albamu hii bwana ni kwamba of course isingekuwa album imetimia bila kuwapa watu madongo kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba bwana sasa hivi mziki wa Bongo Flava umekuwa ni wa ushindani na ushindani ni wa hali ya juu. Na kwa mtu mwenye uwezo mkubwa sana wa kutunga ngoma kama harmonize, tulikuwa tuna expect kabisa kwamba kuna watu lazima watapata madongo, bakora lazima zitembee kama kawaida, kwa sababu yeye ndo teacher na hii album ndo high school. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba harmonize hajawaangusha mashabiki zake. Bwana harmonize hajaangusha mashabiki zake, na kweli amepita mule mule, kawapa watu elimu kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea hususan katika albamu hii bwana ni kwamba harmonize bwana kuna mistari fulani hivi amezungumza ambao moja kwa moja ilikuwa inamlenga, watu wametafsiri moja kwa moja kwamba ilikuwa inamlenga Diamond Platnumz. Kwa mfano kuna huu mstari ameimba wimbo unakwenda kwa jina la Usia, moja kati ya ngoma kali ambazo nahisi kwamba zitafanya vizuri, ngoma ambazo zitapendwa sana katika albamu hii ya The High School Album. Ni ngoma hii hapa ya Usia, ni mojawapo. Kwa sababu humu ndani bwana harmonize ameimba kama vile anatoa usia, si unafahamu ile style ya kusema kwamba watoto wangu nyie na vitu vingine kama hivyo. Of course harmonize bwana amepita nayo style fulani hivi ya kitoto, lakini kwa mtu mtaalamu kama huyo anayejua kupangilia mashairi ime make sense. Sikiliza kitu ambacho ameimba, amesema kwamba watoto wangu nyie, mimi baba yenu, nina nguvu nyingi sana za kumuua hata simba. Simba ni mkali, lakini akimuona tembo anachimba. Bwana, hayo ni maneno ya harmonize Konde Boy katika albamu hii hapa ya High School katika ngoma ya Usia. Alafu akasema kwamba lakini hiyo hainivimbishi kichwa, nafanya kazi sifuati majungu, riziki anayegawa ni Mungu. Bwana, maneno hayo ambayo ameandika harmonize katika hii ngoma ni balaa. Bwana, yani itoshe tu kusema kwamba maneno aliyoandika humu ndani ni balaa. Bwana anasema kwamba riziki anayegawa ni Mungu, sina muda kwenda kwa waganga kupiga nyungu ili fulani awe pungu. Mambo hayo yani ni vitu vizito kiukweli, ni vitu vizito. Nadhani huu wimbo bila shaka utakuwa umeshausikia na unaelewa kabisa nini hapa nazungumzia. Kama hujausikia sikiliza.
Watoto wangu nye, mimi baba yenu, nina nguvu sana za kuwata simba. Simba na makali yake yote, akimwona tembo anachimba.
Yeah, so hivyo ndo vitu ambavyo ameimba humu ndani mtu mzima harmonize anakuambia simba na makali yote, lakini akimuona tembo anachimba. Mambo ni mazito kweli kweli. So humu ndani bwana inaonyesha kabisa kwamba hili bwana lilikuwa dongo moja kwa moja kwake kutoka kwa harmonize kwenda kwake Diamond Platnumz. Bwana dongo ndo hilo bwana lilikuwa limekwenda.
Nachapa kazi, sendekezi majungu, riziki anayegawa ni Mungu, eti niende kwa mganga piga nyungu.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimehappen bwana. Hayo ndo mambo yametokea, na humu ndani ndo hicho kitu ambacho harmonize ameimba, na ili dongo moja kwa moja lilikuwa linaenda kwake Diamond Platnumz. Ujumbe umefika, ujumbe umefika, watu wameelewa nini alikuwa anamaanisha mtu mzima Konde Boy kuhusiana na hii ngoma. Ngoma inakwenda kwa jina la Usia. Mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Yani jana watu walikuwa wako very excited baada ya ngoma kama hizi hapa harmonize kuwa anazipiga pale live. Watu kwa walikuwa wako excited sana, watu walikuwa na mavibe ya kusubiri album ili waweze kusikiliza wenyewe kwa utulivu kabisa kila kitu ambacho harmonize Konde Boy amekiimba.
Mungu akikupa kilema lazima atakupa na mwendo. Lipiza mabaya kwa wema, kuna maisha bila upendo. Kumdharau usiyemjua ni dhambi.
Yeah. So ukiachana na hivyo vitu vyote ambavyo ameviimba harmonize, ni kwamba hapa chini bwana Watu wamekuja kuweka maoni yao na pia vile vile posti zimekuwa ni nyingi. Kwa mfano Nikki ameandika kwamba bwana ila Harmonize mchokozi sana, hebu msikilizeni katika hiyo album kuna huo wimbo wa Usia. Karima Story akaja akasema kwamba baba yetu ana nguvu ya kuua hata simba. Simba na makali yote akimuona tembo anachimba. Ukorofi huo, akamtagi pale Harmonize. Udaku Trending amekuja akasema bwana, kama mmelala jana basi mjue tu kwamba Makonde ni mchokozi, mwambieni Sadala anaitwa huku na Harmonize. So hivyo ndio vitu ambavyo vimetokea, ni kwamba kila mtu bwana amekuwa very excited na hii album ya Harmonize Konde Boy. Na pia vile vile watu wamependa sana style yake ya mashairi, jinsi alivyokuwa anavyoandika na vitu vingine kama hivyo bwana. So watu ni wengi sana wamekuja kuweka maoni yao. Huyu hapa anaitwa Boss Madolali amekuja amesema kwamba bwana, nilitaka nishangae kwenye album yake asiweke majungu lo, japokuwa Alikiba kamfundisha namna gani album inatakiwa iwe, lakini hataki kuelewa. Kuna mtu mwingine amesema kwamba anaitwa Zizu Rhymes amesema kwamba bwana mara simba mara chui, ngoja Zuchu afanye yake kesho. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, mziki wa bongo nowadays hauna ladha. Kuna mtu mwingine anasema bwana, hivi hawezi kuimba bila kumtaja bosi wake. Kuna mtu mwingine bwana kwamba nyimbo yangu bora hii hapa aisee. Huyu anaitwa Kamanda Mzee Mkavu amesema kwamba hii ndio ngoma yake kali ambayo anaikubali inaitwa Usia. Ngoma hiyo ambayo tumetoka kuisikiliza hapo. Kendrick Lamar 8727 anasema bwana dai bwana, hii ngoma ya Usia ni bonge moja la nyimbo. Kuna mtu mwingine bwana, baadaye lawama zinaenda kwa wengine kuwa wanamkwamisha, kumbe muda ambao angeutumia kusonga mbele. Kuna mtu mwingine anasema kwamba hapa anasema kwamba yani wabongo tunampenda sana huyu Harmonize. Kuna mtu mwingine anasema bwana, ndicho alichobakiza kuimba. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, mbona anaimba vitu vizito namna hii. So ni kwamba comment zimekuwa ni nyingi kiukweli, comment ni nyingi na kuna comment ziko positive, kuna comment ziko negative. Hii inaonyesha kabisa kwamba ukiona comment zimekuwa negative ujue kabisa wadau au mashabiki wa WCB wameisha panic kutokana na hivi vitu ambavyo Harmonize amevimba kupitia album yake ya High School, hususan katika ngoma hii hapa ya Usia. Maana yake humu ndani bwana kadondosha madongo kwa wote wawili, sio tu kwa Diamond Platnumz, pia vile vile kadondosha madongo mpaka kwa Rayvanny. Rayvanny bwana huko sasa hivi anaitwa Paka kwa mujibu wa Harmonize, anasema kwamba mwambieni paka anayejiita chui. So watu wameshalistiki hilo jina, watu wamepita nalo kama lilivyo sasa hivi bwana. Huko Rayvanny kila unapopita bwana wanamrefer kama paka. Yep. So hivyo ndio vitu ambavyo vimetokea, lakini pia vile vile sio hivyo tu, kuna mambo mengine kibao. Mambo yaliyotokea katika hii album ya Harmonize ni mengi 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 sana, na tutahakikisha kwamba tunakuletea full update ya kila story ambayo imetokea katika hii album, na pia vile vile tutakuletea kila maana ya almost kila ngoma ambayo Harmonize ameimba, kwa sababu mwenyewe anadai kwamba ngoma zote ambazo zipo katika albamu hii hapa ya The High School ni kwamba zina maana yake, na sisi tutachimba, tutadadavua, tutashuka nazo zote tujue kwamba kila ngoma ilikuwa na maana gani. Cha msingi zaidi kuwa karibu na channel yetu, weka maoni yako katika comment section, ngoma gani ya Harmonize umeikubali katika album ya The High School, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.